من شر والذین.
Karibu katika darasa la Maalim Shafii The Don. Na siku ya leo tunakwenda kujifunza pete tatu za utajiri zilizomtajirisha tajiri mkubwa kuliko matajiri wote walio hai hivi leo. Leo tutaziongelea pete tatu za Mfalme Mansa Musa. Awali yote napenda nikujuze wewe mfuatiliaji wa darasa la Maalim Shafii The Don kuwa Maalim amekuletea dawa ya tufe la mafanikio kwa ajili ya kumkomboa yule aliyepoteza dira ya mafanikio, funguo ya kufuli zote zilizofungwa katika maisha yako. Dawa hii ni kwa ajili ya wale watafutaji walioamua kwenda kinyume na utumwa wa kimaskini. Kama ulikuwa mtu mwenye mikosi, vikwazo, matatizo chungu mzima, ukitazama unaonekana kituko, basi dawa ya tufe la mafanikio itakupa nuru na kukufanya uonekane. Dawa ya tufe la mafanikio itakutoa kwenye dimbwi la giza na kukuweka katika nuru. Kama unatamani juhudi zako zilete matunda na kupata maisha matamu, basi jibu ni dawa ya tufe la mafanikio. Kujipatia dawa hii, usisite kufanya mawasiliano na Maalim Shafii The Don kwa kupiga simu namba ukianza na alama kujumlisha kisha 2556920007575. Maalim hatumii TikTok wala Facebook, ila anapatikana katika akaunti yake Instagram yenye blue tick na anatumia jina la Don_Shafineyz. Epuka matapeli. Mali ni neno lenye maana ya umiliki wa kitu chenye kubeba thamani fulani, lakini pia Mali ni moja kati ya mataifa yaliyopo magharibi mwa Afrika, taifa ambalo hapo zamani lilikuwa likijulikana kama taifa lenye kumiliki utajiri mkubwa zaidi barani Afrika, katika kipindi ambacho umiliki ya Mali ilikuwa na ardhi ambayo ni sehemu ya Guinea, Senegal, Mauritania na Gambia. Leo katika darasa lingine linalolenga kukupa mfuatiliaji wa darasa za Maalim Shafii The Don mamlaka ya umiliki wa utajiri, tutasafiri ndani ya historia hadi katika taifa la Mali wakati wa karne ya 14, kipindi alichoishi mtu aliyeshangaza dunia kwa kuwa na mali kuliko tajiri yote duniani. Mtu huyu alipambwa kwa vitu vingi vya thamani. Alitembelea fimbo ya dhahabu, alivaa taji la dhahabu na kukalia kiti cha kifalme kilichotengenezwa kwa dhahabu. Hata vikombe alivyovitumia kunywa kahawa yake vilitengenezwa kwa dhahabu. Utajiri wa mtu huyu ulikuwa mkubwa sana kiasi cha watafiti wa sasa kukosa makadirio rasmi ya kiwango chake cha utajiri, kwani utajiri wake ulizidi mafikirio ya kawaida. Pamoja na mtu huyu kumiliki dhahabu na vitu vingi vya thamani kupita kifani, lakini alithamini zaidi pete tatu ndogo ambazo kama ukiziangalia kwa haraka unaweza usiione thamani yake. Pete hizo zilikuwa za umuhimu kwake kuliko vitu vyote alivyomiliki. Kuna wakati pete hizo alizivalia shingoni na wakati mwingine alivaa mojawapo kidoleni. Moja ilikuwa ni pete yenye mvuto usio kawaida. Pete hiyo ilikuwa pete ya mfalme wa kijini aliitwa Jini Abu Izdahar, baba wa mafanikio. Jini wa kale sana aliyekuwa mshauri wa mfalme Mansa Musa katika kipindi chote alichotawala dola ya Mali. Kwa uthibitisho wa tafiti mbalimbali yakiwa mabaki ya kihistoria yanayopatikana sehemu tofauti za bara la Afrika, watafiti mbalimbali, wanaakiolojia na wanahistoria wa hapo kale hadi wa hivi leo wanamtambua Mansa Musa kama mtu tajiri zaidi katika historia ya binadamu tangu hapo kale hadi hivi sasa. Kutokana na utajiri mkubwa aliwahi kumiliki ambao wataalamu wa ulimwengu usionekana wanaamini kuwa utajiri huu umetokana na kufanya maagano na mfalme Jini Abu Izdahar pamoja na kumiliki pete ya mzimu wa utajiri aliyeabudiwa na Warumi wa kale. Maalim Shafii The Don anasema Mfalme Abu Izdahar mara nyingi hujidhihirisha katika muonekano wa swala mwenye pembe za dhahabu au kama mzee mwenye ndevu nyeupe na vazi la dhahabu. Yeye ni jini mwenye nguvu sana na anasaidia kuleta uwezo mkubwa wa kimamlaka, mafanikio, mauzo ya vitu vinavyohamishika na visivyohamishika, upatikanaji wa mali, utajiri, dhahabu, fedha na vito. Jini Abu Izdahar ni jini mwenye uwezo mkubwa zaidi wa ushauri linapokuja swala la kuongoza watu. Kama inavyofahamika kuwa ndiye jini aliyekuwa akimshauri Mfalme Mansa Musa, aliyemfanya awe mfalme wa dola ya Mali na baadaye kuwa tajiri mkubwa zaidi ya matajiri wote waliowahi kutokea duniani. Mnamo mwaka 1324 Mansa Musa alifunga safari ya kwenda kuhiji Maka. Safari yake ilihusisha msafara wa ngamia 80 ambao kila ngamia mmoja alibebeshwa paundi 300 za dhahabu pamoja na watumwa zaidi ya 500 waliosafiri naye kwa kazi ya kubeba dhahabu tu. Mansa Musa alitembea na dhahabu nyingi kiasi kwamba alipopumzika mjini Kairo na kuamua kutoa zawadi za kifahari, basi akasababisha kushuka kwa thamani ya dhahabu nchini Misri kutokana na wingi wa dhahabu zilizopatikana kwa urahisi. Pete ya Abu Izdahar imetengenezwa kwa umahiri mkubwa na kufungamanishwa kwa magano yenye nguvu kubwa ya ulimwengu wa giza. Pete hii itampa mamlaka Abu Izdahar kufanya kazi na mtu anayefanya naye magano, na pete yake itakufanya uwe tajiri mkubwa sana. Lakini kama utaingia kwenye ulimwengu wa siasa, basi utakuwa na utajiri mkubwa zaidi utakaoishangaza dunia. Maalim Shafii The Don anasema pete ya Abu Izdahar ni kubwa yenye uzani mwepesi. Sio lazima kuivaa mkononi mwako. Pete hii inaweza kuvikwa kwenye kamba shingoni au kwenye pochi ndogo inayovaliwa kwenye mfuko wako au mkoba. Maalim Shafii The Don anasema pete ya pili alikuwa nayo Mfalme Mansa Musa ilijulikana na wataalamu kama pete ya Melek Taus. Melek Taus au mfalme wa Tausi ni mmoja wa wale watakatifu saba ambao mara nyingi hujulikana kama malaika wa siri saba. Katika imani za Mashariki ya Kati anahusishwa na shetani na anaitwa Taus Meliki, lakini waabudu wake hawamuoni Melek Tausi kama mwovu, bali anachukuliwa kuwa kiongozi wa malaika wakuu na sio miongoni mwa malaika waliomwasi Mwenyezi Mungu. Wakati mwingine Melek Taus anatajwa kama jini na wakati fulani hutajwa kama malaika. Pete maalumu ya kiumbe huyu ina asili ya ulimwengu wenye nguvu sana, na wataalamu huitumia kuunganisha nguvu za Melek Taus na mtu mwenye kufanya naye maagano. Pete hii inaweza kukuongoza na kukusaidia katika shughuli yoyote. Maalim Shafii The Don anasema pete ya Melek Taus ina nguvu juu ya ulimwengu wa kimwili na ulimwengu wa kiroho, na inaweza kuvutia mambo mazuri ya aina yoyote. Pete ya Melek Taus inaweza kuvutia ustawi wa kimaisha, bahati, upendo, kukubalika, ulinzi wenye nguvu utakaokulinda dhidi ya uchawi wa aina yoyote. Itakusaidia kuadhibu maadui na kutoa mwongozo wa kiroho, hekima pamoja na maarifa yaliyofichwa. Pete tatu na ya mwisho alikuwa akivaa Mfalme Mansa Musa ilijulikana kama pete ya mzimu Juno Moneta. Hapo zamani hekalu la Juno Moneta lilitazamwa kuwa chanzo kikuu cha mapato ya serikali ya Kirumi na wengine walikiita kisima cha hazina. Juno Moneta ndio mzimu ulioleta neno money kutoka katika jina lake la Moneta, ambalo kwa Warumi waliliona linaweza kuwakilisha pesa kutokana na uwezo wa roho huyo kutumika kama hazina ya taifa. Wanyama wengi walitolewa kafara mbele ya hekalu, hasa kipindi cha anguko la kiuchumi linaloweza kuwa limesababishwa na vita au majanga ya asili. Juno Moneta hutolewa sadaka hizo kwa tumaini la kuliinua taifa kiuchumi. Pia inapofika wakati wa kuapishwa kwa mtawala mpya wa Kirumi, inasemekana wataalamu wa Kirumi walifungamanisha wafalme wa Kirumi katika magano na mzimu huyo na kumvisha pete maalumu kwa ajili ya kujenga mahusiano ya karibu na mzimu Juno Moneta. Watu wa Hispania walimuita mzimu huyu Moneda na sarafu zao wakazipa jina la mzimu huyo. Pia mwezi wa sita ukafanywa kuwa mwezi wa ibada maalumu za mzimu Juno Moneta, na kutokana na jina lake mwezi huo ukaitwa June, neno lenye mzizi wa neno Juno. Iliaminika kwa Juno Moneta ni moja ya mizimu iliyojitenga mbali sana na ulimwengu wa binadamu, lakini mara chache hujitokeza kuwasaidia watakatifu wanaokuwa katika uhitaji mkubwa sana au watu majasiri wanaokwamishwa kutimiza malengo yao. Lakini kwa wale wanaokuwa na pete yake au wanaofanya maagano maalumu na jini huyu, basi kupitia pete yake Juno Moneta huwapa watu ulinzi mkubwa wa kifedha. Maalim Shafii The Don anasema mtu mwenye pete ya jini Moneta anakuwa na vyanzo vingi sana vya mapato, na pete hiyo inaweza kufungua macho ya mtu kuona fursa nyingi zilizomzunguka. Kile atakachokuwa anafanya mtu kitaleta pesa nyingi, lakini mzimu huyu pia hupenda sadaka ya damu. Mzimu huu unaweza kuwa mbaya, kwani unaweza kuiongoza akili ya mtu kuwaza katika namna fulani na kuamua maamuzi anayeweza kudhani kuwa ni ya kwake, kumbe ni maelekezo ya mzimu huyu Juno Moneta. Hivyo mtu mwenye kuyavunja masharti anayoapia anaweza kujiua mwenyewe. Unaweza kusikia tajiri fulani amejiua, kumbe aliyakosea masharti na kusababishwa ajitoe uhai wake mwenyewe. Juno Moneta huwasaidia zaidi watu waliozaliwa katika mwezi wa sita. Kiongozi mwenye kuvaa pete ya mzimu huyu anaweza kuwa na utajiri mkubwa utakaoishangaza dunia. Waandishi wa kitabu cha Illumination wanadai kuwa Mfalme Mansa Musa alizifungamanisha nguvu za pete tatu za watawala wa kijini au viumbe wenye nguvu kubwa ya utajiri wote wa dunia. Na kwa kuwa mfalme huyo aliongozwa na ushauri wa jini Abu Izdahar, aliweza kuchota utajiri mkubwa kuliko Mwafrika yoyote kuwahi kutokea duniani. Na huu ndio mwisho wa darasa la leo la Maalim Shafii The Don. Tukutane katika darasa lijalo.